Awali ya yote nipende kumshukuru au kuwashukuru viongozi wa KMC walio kwenye timu hii, mstahiki meya na msaidizi wake, lakini mkurugenzi ambaye nasema ndio mwenye timu, pamoja naye DC wetu wa manispaa ya Kinondoni. Sisi walimu tunaokuja kufundisha kwenye timu hii wameanza huko nyuma, alkadhalika leo hii nimepata bahati Julio kuja katika timu hii. Niseme tu hakuna jipya kwa walimu, isipokuwa tu sometimes unakuwa upepo unapinduka. Sitaki kujifanya mimi labda muumini sana wa kufanya mazuri, kwa sababu hata kocha aliyepita kuna mazuri aliyofanya. Kama kuna bahati mbaya limetokea mpaka timu inafanya vibaya, ni kutokana na upepo kupinduka. Hata huko Ulaya kuna makocha unasikia Chelsea wanafukuzwa, wengine mpaka ilitaka juzi juzi Liverpool kutaka kumtoa kocha, lakini hayo ni mambo ya kawaida kwa walimu. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru viongozi, mstahiki meya na wengine wote ambao wamenipa imani kubwa Julio kuweza kuifundisha timu hii, na kubwa ambalo nahitaji kutoka kwao ushirikiano, kwa sababu bila ushirikiano hakuna jambo ambalo tunaweza tukalipeleka. Kwa hiyo mimi niwaahidi ushirikiano kwao wao viongozi ambao ndio wenye timu, lakini technical staff as well ambao mimi ndo nitaliunda hilo benchi langu la ufundi. Sasa utapounda benchi la ufundi alafu likija likifanya vibaya, unakuwa huna cha kusema kwa sababu wao wamekupa nafasi ya kufanya hivyo. Na mimi nawapongeza mstahiki meya na msaidizi wake Super Salgado. Kwa hakika wakati naifuatilizia hii timu ya KMC nilikuwa nawakuta kina chief na watu wengine wengi kwamba timu yao ukikaa wote wapo, maana huwezi kukuta timu hii haina kiongozi wa maana, CEO na wengine wote wapo wanaangalia timu. Lakini hata siku moja pale juu nikikaa nao sijawahi kusikia wakisema pale nenda kamwambia mwalimu afanye hivi, nenda kafanye hivi. Wao wanachokaa wanakaa kuangalia matokeo yepi ambayo yanatokea. Lakini akishatokea yale matokeo wao wanapata ushauri wa mwalimu ili kuifanya timu ikae katika level. Sasa mimi niseme hiyo ni kazi yangu mimi ambaye napewa jukumu hili, lakini bado niseme mimi sio malaika, mimi sio Mwenyezi Mungu, mimi sio kitu chochote. Ni mmoja wa binadamu kama binadamu mwingine. Ushirikiano ndio utatufikisha sehemu nzuri, lakini nishukuru tu elimu kubwa na nzuri niliyopata kwa Oscar Milambo. Huyu jamaa kwa kweli Tanzania tulikuwa hatujui kwamba tuna hazina kubwa. Oscar Milambo ni hazina kubwa sana katika nchi hii. Kuna walimu kama 26 tumepata refresher course ya license A ambayo ndio sasa hivi inapigwa kelele pale Tanga. Lakini elimu ambayo tumeipata, kuna vitu vingi tulikuwa tuvijui. Kwa kutumia elimu hiyo ya Oscar Milambo, naamini kabisa na ushirikiano wa viongozi wangu nitakaopata, basi kuna kitu kipya kitajengeka na niseme KMC mpya inazaliwa. Nimuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima, nimuombe Mwenyezi Mungu atupe busara, nimuombe Mwenyezi Mungu atupe subira, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umoja uliokuwa wa kushikamana ambao unafanyika kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, achilia mbali mambo ya kiserikali, lakini ukija kwenye michezo sasa hivi ametoa milioni 5 kwa timu za Simba na Yanga, lakini ametoa milioni 10 kwa Taifa Stars, lakini na Gerson Msigwa ambaye ndo ana engineer hilo jambo na linaenda vizuri kabisa, lakini kwa ushirikiano wa makamu wa rais Philip Mpango, bila kumsahau Jemedari Shupavu Ngalangala ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Unaona nchi inakwenda vizuri na kwenye michezo tunakwenda vizuri. Kwa hiyo kama viongozi wetu wanafanya hivyo na hawa kwenye manispaa nao wanakwenda hivyo, naamini kuna jambo kubwa ambalo tutalifanya na KMC kwa ubora wake na jinsi ilivyo, nafikiri hatujapotea. Ni ahidi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na malaika zake, inshallah KMC tutabaki daraja. Asanteni sana. Kuna point moja unatakiwa uelewe, mara nyingi makocha tunaajiliwa kwa kufukuzwa. Inawezekana pengine hata naanza msimu nikaanza, lakini baadaye ukafanya vibaya kama mwalimu ambaye imemkuta ukafukuzwa. Lakini mstahiki hapa amekwambia jambo moja kubwa sana. Kitu kikubwa ambacho mwalimu anatakiwa nacho, uwe na confidence. Mimi nina confidence, that's why nimeamua kusaini hiyo muda mchache wa kuinusuru timu hii. Na mimi sisemi kwamba timu hii inainusuru. Timu hii inasema ligi haijakwisha. Kuna mwaka jana wakati niko na Namungo, waandishi kuna wengine wanasema huyu Julio bwana akili zake sijui vipi, lakini mimi mlikuwa mnasema Yanga bingwa. Although hakuna timu ambayo inaweza kafikia pointi za Yanga, lakini mimi nilikuwa nakataa kusema kwamba Yanga bingwa. Mimi nilikuwa nataka mpaka filimbi ya mwisho kwamba sasa tunacheza mechi za mwisho Yanga ndio ataanza bingwa. Nakumbuka nilikuwa nasema hivyo, akiwa watu wengi hamkunielewa kwa nini nilikuwa nasema vile, lakini nikatoa mfano Wa wakati amekufa Nyerere. Nyerere alipokufa kuna msanii aliimba wimbo kwamba nenda mwalimu kale na Samora, nenda mwalimu kafanye, watu wengi wakamuona chizi. Ule vipi Nyerere kafa ataenda kula na Samora vipi? Lakini watu wanaojua lugha na tungo za Kiswahili, yule ndo alipewa zawadi kubwa kwa sababu alikuwa anahisia kwamba yule mtu kafa. Lakini maana yake kwamba da nenda kala, lakini ile ni tungo za kihisia, watu walikuwa hawajui. Sasa KMC tumebakiza mechi nne. How do you know kama sisi tutafungwa mechi zote? Au kwa sababu tunacheza away ndo maana yake tukafungwa? Hapana. Na swala la kuambia mstahiki, mimi nishainusuru Coast mara mbili isishuke daraja. Tena ilikuwa nafasi ya 11 na 12 mara mbili zote. Nikaenda nikainusuru. Lakini sio nimeinusuru kwa sababu nimecheza au nilikuwa na mambo mapya sana. Niligundua kama mambo alikwambia mstahiki, timu imekosa ushirikiano moja, timu ilikuwa haina stamina ya kutosha mbili, timu muunganiko ile coordination alikwambia mheshimiwa ilikuwa hakuna. That's why timu haikufanya vizuri. Mimi nimeangalia KMC nikiwa na Mungo kwenye pre-season, tulicheza nao mechi akiwepo mstahiki Meya Makamwa, walitupiga goli 6. Mimi nilikuwa nabadilisha miguu tu mpaka nikasema du, na Mungo tunaanza kwa kupigwa 6. Msemaji alikuwepo hapa. Lori iliniuma, alafu yule naye ana maneno mabaya kidogo. Lori iliniuma sana. Kasema tumechukua 6 Julio, haina shida. Lakini nilikuwa nimeiweka moja ya timu bora katika ligi hii basi ni KMC. Lakini ya pili ilikuwa Singida Big Star. Ya tatu niliwaweka wale Mtibwa Sugar, Kagera Sugar. Yaani ndio timu ambazo zinasemeka. Sasa leo ukija ukiwaangalia KMC waliko na facilities wanazopata, sitokuwa nyuma sana kuilalamikia Azam ambao wao ndo wamefanyisha mpira wa Tanzania uwe juu, lakini wao timu yao inaenda kwa kusuasua, wakati ndio timu ambayo ina facilities kuliko timu yoyote. Mimi naamini kwa ujemedali wangu na ubishi wangu, leo mimi kama nakuwa kocha wa Azam na watu ambao nitapewa nitakaowataka na kuhakikishia kwa ubingwa miaka mitatu minne mitano continuously, kwa sababu facilities ndio kila kitu. Lakini mimi nataka nikwambie moja ya timu ambayo inatoa mishahara kwa wakati KMC. Sio kwa sababu ameniita mimi, lakini najua KMC tarehe 18, yani kwa mfano kama inaingia mwisho nani weekend tarehe 19 na 20, hawa wanapata tarehe 18 Ijumaa, ili mradi wachezaji wawe vizuri. Sasa timu kama hiyo inafanyaje vibaya? Lakini juzi hii timu naiona pamoja na mkurugenzi wametoa basi kubwa zuri la kisasa. Kwa nini timu ifanye vibaya? Kwa hiyo sitaki wanajenga uwanja wa kisasa mkubwa ambao timu ya Yanga, timu yangu siwasemi vibaya, lakini hawana uwanja wao. Nitajie Yanga uwanja wao uko wapi? Lakini Simba angalau wanao tena baada ya miaka kadhaa. You know? Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha KMC hawana sababu ya kuwepo hapa walipokuwepo. Lakini narudia, sisemi kwamba mwalimu aliyotoka amefanya vibaya. Upepo umemwangukia vibaya na kuja mwingine. Inawezekana hata na mimi nikaja nikafanya vibaya vile vile katika mechi hizo. Mkaja kuuliza mbona ulisema timu itafanya vizuri? Lakini bado nina kofia nyingine kwangu mimi kwa sababu nimeingia hapa kwa kipindi hichi. Once itatokea bahati mbaya, lakini siamini kama itatokea, tukawa tumepoteza mechi zote, tunakuja kwenye playoff. Sisi playoff hatuwezi kukosa kupanda, lakini sihitaki hilo neno playoff hata kidogo. Nataka tuwe fresh hapa hapa. Samaki mzuri yule ambaye unamvua baharini unaenda kumkaanga, so mvue ukamweke kwenye friji, kesho ndio huyo ladha yake inakuwa tofauti. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba waliofanya uongozi huo ni imani kubwa kwangu mimi, wanajua mimi nitafanya nini, lakini mimi sio Julio peke yangu. Wote ambao nimewakuta, ushirikiano ambao nimekuwa nao toka jana mpaka leo, mwanasheria, chief, unaona hawa mastahiki wote hawa pamoja na mkurugenzi na nani yule DC wetu, nimeona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kitakuwepo. Na tukitoka hapa, shehe wangu tena tegemea huko mwakani mambo mengine tofauti ambayo watu wote mtakuwa hamwezi kuamini macho yenu. Asante sana.